بالشوق فاضت شافتاه للأمة قد كان منى أن يلقاهم فأحبته من صدقه وما رآه، أن يلقاهم فأحبته من صدقه وما رآه.
Miaka ikatembea, siku zikaisha, Wahshi aya zikamfika, Wahshi imani ikampanda, anataka kutubia Shekh, anataka kuacha maovu yote yaliyopita. Ya subhanallah, umemuua ba mdogo wa Mtume, unataka kutubia. Inni uridu an uslim. Wahshi anamwandikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko Maka bado, Maka ingali kijiji cha makafiri, Wahshi akiwa miongoni mwao, anamwandikia Mtume, nataka kusilimu. Alimuua ndugu wa baba wa nabii, bali alimuua mlima, aliua mlima ambao umesifika kwenye tarikhi ya Kiislamu, Asadullah, simba ya Allah, anaiua simba ya Allah. Wewe una tauba kweli? Wewe unaua simba ya Allah ili Uislamu, una tauba wewe? Anamwambia nataka kusilimu Muhammad, lakin yamnauni ani lislami ayatun min alqurani nazalat alayhi. Pamoja na kuwa anajipendekeza nataka kusilimu, kuna aya kwenye Qurani kupitia Muhammad inaniziwia mimi kusilimu. Wa hiya kauluhu taala, aya si nyingine isipokuwa kauli ya Allah, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, wale ambao hawamuombi Allah pamoja naye waungu wengine. Wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, hawaui nafsi ambayo Allah ameharamisha isipokuwa haki. Wala yaznun, hawazini. Waman yaf'al dhalika yalqa athama, atakayefanya matatu hayo atapata madhambi mengi. Sheikh, Suratul Furqan aya 68 ukiitafuta. Wahshi anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inni fa'altu hadhihi al-ashya ath-thalatha fahal li min tauba, na mimi hayo matatu yote ambayo Allah amezungumza kwenye Qur'an nimeshayafanya. Shiriki ndio chakula changu. Kuua, naulizwa nini kuhusu kuua? Nimemuua ami yako. Zina, la ilaha illallah. Wanawake wa Maka nawapanganisha, hasa hasa hawa wa Afrika wenzangu, kwa sababu Waarabu hawezi kumkubalia ni Afrika. Sasa mimi niko mshiriki, mimi ni muuaji, mimi ni mzinifu, nina tauba. Fanazalat hadhihi alaya, ikashuka aya nyingine ikimjibu Wahshi, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanati. Wahshi, aya yote umetaja matatu: shirki, kuua, kuzini, utapata madhambi kweli, isipokuwa yule atakayetubu akaamini akatenda vitendo vizuri, yale yote aliyofanyaga machafu tutabadilisha na kuwa ni mazuri. Suratul Furqan aya ya 70, Allah anajibu aya ya 68. Fakataba bidhalika ila Wahshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hana uvivu wa kufanya da'wa. Ukimuuliza maswali anakujibu, hata ikiwa ni kumwandiko, na wewe kuwa hivyo, siwe mvivu wa kumjibu mtu anapokuuliza maswali yake hata kwenye WhatsApp. Fakataba ilaihi, Mtume akamwandikia hii aya ya 70, amwandikia Wahshi, usijali japokuwa wewe ni mshirikina, Japokuwa wewe ni muuaji, japokuwa ni mzinzi, ukitubia ukawafikishwa kubadili ukafanya vitendo vizuri, yale yote machafu yatageuka mazuri. Fakataba ilaihi, Wahshi anamjibu mtu, unapoandikia inabidi ujibu. Inna fil aya shartan, katika chapa langu, katika chapa yangu fi imeanguka, kuna kosa, kwa hiyo iwepo, nimejisaidia kwenye chapa nyingine. Inna fil aya shartan, Wahshi anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahsant, aya umeniandikia ya pili imenifikia, lakini bado pangaliki sharti kwenye aya, kuna kikwazo ambacho bado kinanifanya mimi nisislimu. Wa huwa al-amalu salih, kikwazo hicho kwenye aya atakaye, yani maana yake ikiwa mtu alikuwa anafanya shiriki, akawa anaua, akawa anazini, akatubia, akafanya vitendo vizuri, na mimi sijui kwamba nitawafikishwa kufanya vitendo vizuri nitakaposilimu. Wala adri hal aqdiru ala al-amali salih am la, sijui, naweza nikasilimu lakini nikazidiwa ile ile roho yangu chafu. Si Waswahili wanasema mwenye lake aliachagi, kana kwamba Wahshi anasema hivyo, mwenye lake haliachi. Waswahili wanasema hivyo, wewe unataka kuolewa na huyo tutamsuluhisha, mwenye lake haachi. Wahshi anamwambia mimi naweza kasilimu, lakini roho yangu ya kuua ikaendelea, roho yangu ya kuzini, kupenda zina ikaendelea, sikufanya vitendo vizuri, sunaka nitakuwa nimesilimu bure bure patupu. Fanazala qauluhu ta'ala, Allah tabaraka taala hachoki, inna Allaha la yamal hatta tamallu, kwenye hadithi sahihi, Allah hachoki mpaka nyinyi ndio mchoke. Wewe ukichoka kufanya tauba ndio Allah anachoka kukusamehe, lakini maadamu huchoki na Allah hachoki. Wahshi aliposhindwa kusilimu kwa aya inayopatikana katika Suratul Furqan aya 70, ikafika inashushwa aya nyingine katika Suratul Nisa. Allah akamwambia Wahshi, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hamsamehe, Allah hamsamehe anayekufa ni mushrik, lakini atakayekufa na madhambi kinyume na shirki hakutubia, Allah anaweza kumsamehe. Yaani mtu amekuwa anafanya shirki akajikutana amekufa bila kutubia, Allah hatomsamehe. Lakini ikiwa mtu alifanya madhambi mengine mengi akafa hajatubia, Allah anaweza kumsamehe. Ndio aya inaambia Wahshi, usijali wewe, kama utaingia kwenye Uislamu usiwafikishe kufanya vitendo vizuri ukaendelea unafanya madhambi yako maadamu ushakuwa Muislamu si mshirikina, Allah anaweza kukusamehe, Allah anaweza kusamehe, lakini kwa yule anayemtaka. Wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, kwa yule anayemtaka. Fakataba bidhalika ila Wahshi, Wahshi akaandikiwa aya ile. Fakataba ilayhi inna fil aya shartan aidan, Wahshi akamwandikia tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii aya nyingine nayo ina sharti nyingine, ina kikwazo kingine kinanikataza bado nisisilimu. Kwa maduati wa leo anapasha chuo. Wewe nisha kujibu swali, unauliza tena swali lingine, unauliza unataka nini? Unanitaka nini? Kuna mashehe wanakuwa wanakasirika. Wewe una lako sasa, wewe unaonekana una lako. Nisha kujibu unaendelea unauliza uliza. Unataka nikujuzishe kwa mimi halali. Acha kusirika shehe. Wewe unaona kama Mtume hakukasirika. Wahshi anamwambia na hii aya ya Suratul Nisa inanikataza nisisilimu pako sharti. Sharti gani Wahshi? Wala adri ayashau Allahu an yaghfira li am la. Kwenye aya Allah anasema kwamba atamsamehe amtakaye mtu mwenye akifanya madhambi akafa bila kutubia, Allah atamsamehe yule ambaye anataka. Manake si kila mtu ambaye alikufa na madhambi Allah atamsamehe. Kuna wenye atawaingiza motoni na kuna wenye atataka awasamehe. So Wahshi anasema mimi sijui kama nitakuwa miongoni mwa wale ambao Allah atataka. Naweza nikaslimu nikashindwa kufanya vitendo vizuri, nikaendelea na maasi, nikafa, lakini Allah hakutaka kunisamehe akaniingiza motoni.
Sasa mimi bado ningaliki na kipingamizi na kikwazo na katazo ya kuingia katika Uislamu, singi. Fanazala qauluhu ta'ala, ikashushwa sasa aya, funga break, full stop, hakuna la kusema tena Wahshi. Allah akasema qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waambie waja wangu ambao wamechupa mipaka katika maasi. Hawakufanya maasi, kwa kufanya maasi na kuchupa mipaka. Aliyechupa maana yake alifanya akazidisha. Waliofanya israfu katika maasi, la taqnatu min rahmatillah, msikati tamaa kwenye huruma wa Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah husamehe madhambi yote. Innahu huwa alghafuru rahim, hakika Allah ni mwingi wa msamaha, ni mwingi wa huruma. Suratu Zumar aya 53 ukiitafuta, wala sio hata aya wala sio hata hadithi. Mtu anasema labda na hadithi hii sikubali, hadithi dhaifu, labda washekhe wamejidanganya. Aya, madhambi yote Allah anayasamehe. Fakataba ila Wahshi falam yajid fiha shartan fataqaddama ila almadinati wa aslama. Aya ikaandikwa kwa Wahshi, akatumiwa, hakupata kipingamizi, ikamlazimu kusilimu, akaenda Madina akasilimu. Kisa kizuri kitamu, lakini usikizungumzi mbele ya watu isipokuwa kuwatahadharisha, kama jinsi mimi nakivyozungumza hapa, kwa kuwatahadharishini. Isnaduhu dhaifu, pokezi wake ni dhaifu. Akhrajahu Tabarani fi al-Kabir, aliandika Imamu Tabarani fi al-Kabir, juzuu ya 11 karatasi ya 198 97. Qala al-Haythami fi al-Majma', Haythami akasema kwenye Majma' juzuu ya 7 karatasi ya 224, fihi Abyan bin Sufyan dhaafahu Adh-Dhahabi. Pako jamaa mmoja anaitwa Abyan bin Sufyan, al-Imamu Adh-Dhahabi kamdhoofisha. Naam, kwa hichi kisa usikizungumzi, labda ukiwa unawatahadharisha watu kwamba hichi kisa japokuwa kimezagaa lakini si sahihi, hapo sawa. Lakini kukizungumza taladhudhan, kwa kupata raha, hapana, ni dhaifu, na dini yetu inatukataza kuzungumza na kujitetea kwa vitu ambavyo si dhaifu. Wafikishieni watu, maduati wengi hawajui kisa, wanakifurahia na wanakifikishia watu. Lakini tu kwa kifupi ufahamu kwamba hata kama hichi kisa ni dhaifu, lakini haya maneno ni sahihi. Mtu unasamehewa dhambi yoyote utakayo. Katika hichi kisa mambo yote ni sahihi, yaani mtu akiwa anafanya shiriki, mtu akiwa anaua, mtu akiwa anazini, akitubia akasahihisha vitendo vyake, zile shiriki zake zote na kule kuua kwake kote na zile zina zake zote, inaandikiwa thawabu tupu, andikiwa thawabu tupu. Na mtu akifa ni mushriki hasamehewi, lakini akifa na madhambi mengine mengi kinyume na shirki anaweza kasamehewa, na hiyo inatuonyesha hatari ya shirki. Na pia Allah tabaraka taala anasamehe madhambi yote. Kwa hiyo kisa maana yake ni sahihi, lakini kisa chenyewe si sahihi. Ukienda kukitoa unaweza kutana msemea Wahshi uongo, hilo alikutokeaga, akubana siku ya Kiyama, na hakuna mtu anakuwa anaridhia kusemewa uongo. Dalili ya 106, Abu Layth As-Samarqandi rahimahullah akituhamasisha kuhusu tauba, anasema, ananukulu kwa kataba Muhammad ibn Abdirrahman As-Sulami qal ilayya qal hadathani abi qal jalastu ila nafarin min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam bil Madina faqala rajulun minhum, nimekaa Kundi la maswahaba wa Mtume Madina sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhu sahaba. Nikasikia mmoja katika maswahaba Mtume anasema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ziwe juu lake anasema, man taba qabla mautihi binisfi yawm taba Allahu alayhi, atakayetubia kabla ya kufa kwake kwa nusu siku Allah atamsamehe. Mfano wewe, yani ulikuwa mfanya maovu, umeishi kwenye maovu. Tushike mfano, umeishi kafiri, ukaishi kafiri, ukaishi kafiri, ukaishi kafiri, imefika asubuhi saa 1 ukasilimu, ikafika saa 6 umekufa, Allah anakusamehe, Allah anakusamehe, tauba yako inakubaliwa. Qala qultu anta sami'ta Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu hadha. Mpokezi akashangaa, akamwambia sahaba, hayo maneno ya Mtume. Yaani mpokezi anaona kama kumbe dini ni nyepesi na Allah ni mwenye msamaha. Akataka ajihakikishe kweli Mtume amesema hayo maneno. Anamuuliza sahaba, unaweza kukutana umesahau sahaba. Akamuuliza, na wewe kuna wakati shianza kujibu kitu ukashangaa, hakikisha huenda shekhe anaanza kuwa amesahau ile alisema, inawezekana. Qala naam, sahaba akaambia, sahaba kukasirika, ndio nimesikia Mtume anasema. Qala rajulun akhar, sahaba Mtume akaona huyu anashangaa na hivi, nisikie sasa mwingine sasa, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, acha hilo la huyu, mimi sana nimesikia Mtume anasema man taba qubaili mautihi, man taba qubaila mautihi bi sa'atin taba Allahu alayhi, atakayetubia kabla hajakufa kwa saa moja Allah atamsamehe. Ndugu zangu, sadikuni, nikubalieni nitakuambia haya yamenitokea mimi kwa macho yangu. Nimemuona mtu ambaye katubia kabla ya kufa kwake kwa saa moja, na naweza nikakupeni hata mashahidi wa watu ambao wamehudhuria pamoja nami kisa, ili ukitaka kuhakikisha zaidi. Alikuja jamaa mmoja zamani, tungalingali wadogo, alikuwa anaishi sehemu kwenye kabari, kafiri Mkristo mbaya. Akawa anakuja kuja nyumbani, tunafanya zile deba deba za vijana wakiwa kwenye kikao kwenye kijiwe. Lakini siku moja ilikuwa ni siku ya Ijumaa, Allah tabaraka taala akapendelea yule jamaa, tukafanya deba tu za mitani mitani, akasilimu kwa wepesi kabisa, akasilimu siku ya Ijumaa. Tukamwambia hivi, umesilimu, twende Ijumaa kusali. Tukaenda naye Ijumaa kusali, tunarudi hivi, ndio ile vita ya Ijumaa imetokeaga, masasi yakaanza ti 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 ti. Ule jamaa akasema nataka niwahi nyumbani, masasi yanikutanie nyumbani. Masasi yatakutania nyumbani, bakia mpaka kisha utaenda. Wanasemaga Waswahili, mguu wa kufa usikiaji. Hakusikia ule jamaa, akatoka. Sasa tunaenda asubuhi, tunapelekwa kambini, tukamkutana amelala kwenye msingi, kichwa kimepasuka. Ya Allah. Nikikumbuka kumbukumbu zangu za haraka, anza kuwa amekufa ni mtu wa miaka takriban 38 pale 39, hata jina lake halijanitoka kwenye kichwa. 38, 39, inaweza kafika hata 40 ndio alikufa. Lakini alikuwa ni mtu ameishi kwenye kabare, kwao ni kabare, baba yake ni mtu wa pombe. Yeye mwenyewe sura yake ulikuwa ukitizama tizama haraka haraka, kama ukutulia, unaona chupa la pombe, kumbe ni mtu. Kwa hiyo hadithi inasema ukitubia kabla hujafa kwa saa moja, hata hiyo ni shirki, Allah akusamehe. Faqala rajulun akhar, sahaba wengine akaona, mbona mnashangaa yoyote, nisikilizeni sasa mimi. Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, mimi sasa nimemsikia Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man taba qabla alghargharati taba Allahu alayhi, atakayetubia kabla roho yake haijafika kooni, Allah tabaraka wa taala atamsamehe. Unajua roho kufika kooni maana yake ni roho kufika kooni, ni kama jinsi walivyofasiri baadhi ya maswahaba, roho kufika kooni ni kama jinsi baadhi ya maswahaba walifasiri kufika kooni kwa roho ni aje. Amenukulu hayo Ibn Kathir rahimahullah kwenye tafsiri ya Suratu Nisa kwenye aya innama taubatu ala Allahi lilladhina yamaluna sua bijahala thumma yatubuna min qarib. Tauba kwa Allah ni kwa yule mtu alifanya makosa kwa ujinga kisha anatubia karibu. Anasema karibu ma bainahu wa baina an yanzura ila malakil maut, yaani manake maadamu hujamuona malakul maut, ukiomba msamaha unasamehewa. Maana mtu akiwa kwenye kitanda cha mauti, kwenye sakaratul maut, kama hajaona zile hali za malaika, bado fursa ya kutubia ingaliki, ni yeye jukumu lake kutubia. Usikate tamaa sasa, kwa tubia haraka sana. Hadithi hii anasema akhrajahu al-Hakim fi mustadrakihi juzuu ya 4 karatasi 287 wasakata anhu adh-Dhahabi. Kwa kifupi hadithi ni sahihi kwa sababu hata Ibn Kathir ameandika na akaitolea upokezi mwingi na njia nyingi. Kwa hiyo hadithi hii zungumzo, Allah anakubali tauba maadamu hujawaona malaika wewe, malaika huja kutoa roho, hujawaona, tauba inakubaliwa. Hadithi ya 170. Hivi kuna mtu atashindwa kutubia tena? Hadithi ya 100 au dalili ya 107 kutuhamasisha tauba. Anasema Imamu Abu Layth As-Samarqandi rahimahullah an Muhammad ibn Mutarrif qala qala Allah ta'ala. Muhammad ibn Mutarrif anasema Allah anasema, Allah sasa huyu anasema waiha ibn Adam, faida yako mwanadamu, faida yako mwanadamu, umefaidika mwanadamu. Allah ndio anasema, Allah anasema umefaidika mwanadamu, yudhnibu dhanba fayastaghfiruhu faaghfiru lahu. Umefaidika aje mwanadamu? Unafanya dhambi, unaniomba msamaha na kusamehe. Thumma yaudu fayastaghfiruni faaghfiru lahu. Atosheki mwanadamu. Kisha baadaye tena naomba msamaha leo, nimemsamehe. Kesho anarudi tena kwenye dhambi, namsamehe. Waiha, umefaidika mwanadamu. La huwa yatruku dhanbahu wala huwa yayasu min rahmati, haachi dhambi yake na pia haachi kukata tamaa kwenye huruma wangu. Subhanallah, yani manake haachi dhambi yake na pia hakati tamaa kwenye huruma wangu. Ushihidukum ya malaikati anni qad ghafartu la, Allah anawaambia malaika wangu na kushuhudisheni kwamba nimemsamehe huyu. Hii hadithi umeifahamu Sheikh? Na kufahamisha vizuri utanifahamu. Unaona ukifanya dhambi leo ukajuta, Allah nimefanya dhambi wallahi, Allah sintorudi tena, ukafanya hivyo kwa roho kunjufu, tena roho ya ukweli, ukasikitika kuona ulifanya ile dhambi na ukajuta na ukamwahidi Allah kama hutofanyaga tena, lakini ilipofika kesho, da, maasi si matamu, ukateleza tena. Rudi kuomba msamaha. Usiseme ah, jana nimeomba msamaha tena leo rudi kufanya niombe msamaha. Ah, takuwa niko namchezea. Omba msamaha ndugu yangu, omba, kwa sababu unaweza kafa huo usiku wa kesho. Kuna baadhi ya watu wanaghafilika, Sheikh. Unakutana mtu kwenye ujana wake asema mimi sintofanya hija wala sintofanya umra kwa sababu bado ningali nakula ujana wangu, sitaki kuharibisha umra yangu hija yangu. Na nikakwambia hayo, ukipata fursa ya kwenda hija kwenda umra, harakia, hujui mwaka kesho unaweza kukutana haupo, na ukitoka ukarudi kuchezea ujana wako, ukipata tena fursa ya kwenda hija fanya. Abu Layth Samarqand la, yani, sio leo ukitoka wewe hukufanya tauba, basi sijui roho yako nitaisifia vipi? Yani huu mlango alivyoupanga Abu Layth Samarqandi unaingia kwenye kaida na maneno ya Mswahili aliposema hapa kuage mkate mgumu mbele ya chai.
Yani roho yako hata iwe ngumu aje, huyu mlango wa Imamu Abu Layth kwenye tauba ni kama chai kwenye mkate mgumu. An Mughith bin Sumayya qala, Mughith bin Sumayya anasema kana mimman kana qablakum rajulun ya'malu bil ma'asi, waliokuwa kabla yenu, kuna mtu alikuwa kabla yenu alikuwa anafanya maasi. Fabainahuma yasiru dhata yawmin, siku moja iko katika matembezi yake, idh tafakkara fi masalaf, akakumbuka kwa yale yaliyotangulia. Subhanallah, yani mtu alikuwa anafanya maasi, lakini siku moja akakumbuka, akajirejea. Faqal, alipokumbuka akasema Allahumma ghufranak, ey Allah nisamehe, mimi nimefanya madhambi. Thalatha marat, mara tatu. Faadrakahu almautu ala tilka alhala faghafara Allahu lahu, yekomba kwake msamaha, mauti kumbe ndio iko inamtembelea tembelea, akafa katika hiyo hali, Allah akamsamehe. Yaani alikuwa ni mgaidi, mfanya maasi kweli, lakini akapigwa na machale, jamani, hivi mimi siwezi nikatubia, akatubia, kumbe ndio wakati wake wa kufa, mala kuna mauti akaja akachukua roho akafa, Allah akamsamehe. Kwa hiyo na wewe hapo ulipo, hata kwenye darasa hapa kwenye darasa kwa unanisikia, sema tu astaghfirullah. Nimeshaisema, sema tu astaghfirullah, eh Allah nisamehe, kimya kimya tu, kwa sababu hujui utakufa lini. Unaweza kukutana baada ya darasa ukafa, au usifiki baada ya darasa, kesho usifiki. Tubia fursa ikiwepo, usiweke eti kesho, kesho nitatubia. Hapana. Waruya an Muhammad bin Ajlan an Makhul qal, sikia hichi kisa sasa, hichi kisa kimezagana chenyewe, kisa kizuri sana, nimekimnasihi dada yetu mmoja siku zilizoisha kuhusu yeye na mume wake, na mimi nisikie. Unaweza kukutana huko miongoni mwa dada yangu huyu ambaye ameniuliza au nafanana naye kwenye kisa chake. Makhul anasema balaghani anna Ibrahima alayhi salam lamma urija bihi ila malakuti samawati, kwenye chapa yangu kwa kukosa falamma, lakini hiyo faito nimejisaidia kwenye chapa nyingine. Lamma urija bihi ila malakuti samawati absara abdan yazni, inasema kwamba Ibrahim annabii, Allah msalie, alipopandishwa mbinguni, anapanda mbinguni, yuko anapandishwa mbinguni, akatizama chini, panda mbinguni tunaona chini, akamuona mja anazini, fadaa alaihi faahlakahu Allahu taala, akamwombea dua, e Allah, ona huyu mtu kuna zini, mtu muovu, angamiza, akaangamizwa. Thumma raa abdan yasriq, alipopiga jicho upande mwingine akamwona mwingine anaiba, fadaa alaihi faahlakahu Allahu taala. Kumbe ndio hali ya hivi, sisi tunaishi sisi kwa sisi baina yetu duniani hatuonani, kumbe tukiwa mbinguni ndio tuna, kumbe watu wanafanya maasi hivi. E Allah, muhilikishi na huyu mwizi mbaya ana ku akaangamizwa. Faqala Allahu taala, Allah akamwambia Ibrahim, hapo hapo full stop. Ibrahim, naona sasa wewe unataka kusimamisha dunia, ukiangamiza watu wote kwenye kufanya maasi, dunia imesimama. Da anka ibadi, naomba uniachie waja wangu. Fa inna abdi baina thalathi khisal, mja anapofanya kosa namwekea moja katika vipengele vitatu. Baina an yatuba fa atuba alayhi, mtu akifanya madhambi namwacha kwanza, huenda akakumbuka akatubia, nikamsamehe. Wa baina an astakhrij lahu dhurriyatan ta'buduni, na ikiwa mtu amekaidika kabisa, gaidi, ni mfanya maasi kuanzia ujanani mpaka penalti zinapigwa uzeeni, mwache, huenda katika vitoto vyake nikatoa waja wa kuniabudu. Sio kila mtu anaangamizwa, mtu anataka mzinifu, lakini akazaa watoto, mtoto wa ibada. Kwa hiyo mja kama akitubia
Niazime kuderi mara moja ni niko nafata darsa kwenye Zoom, mambo ya Zoom.
watoto wenye kufanya ibada. Wa baina an yaghliba alayhi shaqa famin waraihi jahannam, ikiwa sasa huyo ndio gaidi maovu yamemfunika, basi hapo ndio namwadhibu. Kwa hiyo watu, mtu akifanya dhambi ni mmoja katika watatu, ima baadaye akumbuke atubie, basi kuwa miongoni mwao hao watu ukifanya dhambi, ndugu yangu, au ushindwe kutubia wewe, lakini watoto wako wawe watu wema, au la tatu, wewe uhilikishwe. Ashahidi hapa, Ibrahim aliona waja wa Allah wanafanya maasi, akataka dosie iishie hapo hapo. Allah akamkataza, akamwambia mimi niko huku tangia wakati wa Adam. Allah anamwambia niko juu yao na waona yenye wanafanya tangia wakati wa Adam, ninawavumilia. Wewe tu mara moja utakuwa ilikisha wote. Ndio nilikuwa namnasihi huyo dada yangu, anaambia shekhe, mume wangu bana ni problem, ni maajabu, ni majanga, yaani ni mzinifu, kichwa kuuma. Ndio ananiambia kesi hiyo njia, yaani alishafikia hatua anajirikodi, anafanya uchafu wake, badili ya jistiri, Allah mstiri, anajirikodi. Napata hizo video zimenifikia, nimetetemeka mpaka nataka kufa kwa presha. Sasa nataka kutoka ndoa yangu. Nimesikia wanasema kwamba haijuzu kuishi na mzinifu, nikamwambia sahihi, lakini unaweza kanipa mume wako? Na mume nikaongea naye akakubali, kweli ndio hivyo, ndio mtihani wangu mimi shekhe, nitafanyaje? Sikatai. Nikasema huyu ni mwema, halakubali, mwingine akataa, lakini yeye anakubali. Nikamwambia ndugu yangu, unajua magumu ya zina, unajua mazito ya zina. Nikampa nikampa nikampa, roho ikalainika, mashallah. Akamwambia shekhe, mimi niko tayari kuacha na kuahidi. Akamwambia mke yuko tayari kutubia, mke alikataa. Huyu yani huyu anastahili hata kufungwa kifungo cha maisha. Nikikuelezea stori zake shekhe, hapa nimekupa kwa kifupi, akanielezea kwa kirefu stori zake. Bora hata ingekuwa basi anazini na wamama wakubwa wakubwa wenye sijui, yani amenihadisia, siwezi nikasema kila kitu, kifupi tu nikamlingania amsamehe, akakataa kumsamehe. Nikampa hichi kisa cha Ibrahim, nikamwambia Allah tabaraka taala anashuhudia jinsi watu wanaenda kanisani wanamtukana eti Allah kazaa mtoto na Mariamu, yaani Allah ni mzinifu, kazaa mtoto wa nje ya ndoa. Anawavumilia, anawapa chakula, anawapa riziki, anawapa utajiri mpaka wanazeeka, wanakufa, ndio kuadhibu. Na wewe msamee maadamu ashakubali kutubia. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, Allah anasamehe. Wewe kama hutaki kumsamehe aliyekukosea, basi ujue na wewe Allah hatakusamehe. Allah amethibitisha hilo kwenye Qur'an, ala tuhibuna yaghfira Allahu lakum, katika sura An-Nur. Eti kama upendi kumsamehe mwenzako akikukosea, na wewe Allah hatakusamehe. Qala al-faqih rahimahullah ta'ala, al-Imam al-Faqih anaendelea na kwambia, fi hadha al-khabar dalilun ala anna al-'abda idha taba qabila Allahu tawbatah. Katika hii habari hapo dalili kwamba mja anapomwomba Allah msamaha, Allah anakubali msamaha wake. Fala yanbaghi lil'abdi an yay'asa min rahmatillahi ta'ala, haifai kabisa kwa mja kukata tamaa kwenye huruma wa Allah tabaraka wa taala. Fa inna Allah taala qala, Allah anasema innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun, wanaokata tamaa kwenye huruma wa Allah makafiri. Sheikh, upingaji. Suratu Yusuf aya 87. Wa fi ayatin ukhra, katika aya nyingine, wa huwa alladhi yaqbalu taubata an ibadihi wa yafu an sayiat, ye Allah tabaraka wa taala ndiye anayekubali tauba ya waja wake na anawasamehe madhambi yao. Suratu Ashura aya 25. Anaendelea Imamu al-Faqihi Abu Layth as-Samarqandi akikupa ushauri, anasema fayambaghi lilaqili an yatuba ila Allah fi kulli yawmin wa waqt. Sikia naswaha Sheikh, inamfaa mtu mwenye akili. Mtu mwenye akili ni yule mwenye anatubia kila siku na kila wakati. Usichague wakati ukaacha mwingine, kila siku na kila wakati, ndio mtu mwenye akili. Lakini yule mwenye anasema mpaka muuze, acha nile ujana mpaka muuze, huyo hana akili. Wala yakunu musirran ala dhambi, mwenye akili habaki kwenye dhambi. Fa inna rajia an dhanbihi la yakunu musirra, yani maanake ukiwa unatubia kila siku, wewe husabiliki kama umebaki kwenye dhambi.
Mtu amebaki kwenye dhambi analaumika, lakini ikiwa utatubia hausabiliki kama umebaki kwenye dhambi. Wa in aada fi lyaumi 70 mara, ukiwa unatubia hausabiliki kwamba umebaki kwenye madhambi hata ukirudilia madhambi kwenye siku mara 70. La ilaha illallah. Maanake umefanya dhambi kwa siku moja mara 70 unairejea, unafanya unatubia, unafanya unatubia, unafanya unatubia mara 70 kwa siku, basi wewe hautasabilika kwamba wewe ulibaki kwenye dhambi, umekazania dhambi maadamu unatubia. Lakini kwa sharti tauba iwe ni nasuha. Tauba nasuha ni tauba gani? Tauba nasuha ni pale penye unamwahidi Allah kwamba hutorudi na unajuta na unamuomba msamaha kwa ulimi. Hiyo ndio tauba nasuha. Lakini baadaye ukajikutana umeteleza, umerudi bila ya kutaka, yani bila ya kujali, hapo sawa, hiyo tauba inakubalika hata ukirejea mara 70. Lakini tatizo pelipo ni pale unakutana mtu anaomba tauba na yeye mipango yake, ameshafanya mipango, ameiandaa kabisa. Mathalan anataka kufanya uchafu wa zina, Allah atusalimishe na tulinde na tuweke mbali na uchafu huyo na janga hilo. Ameshachukua na hoteli, sasa kidogo roho imecheza cheza, imani imeingia, ndio eti natubia, natubia, na hoteli ameiacha, amebuki hoteli, eti natubia, Allah nisamehe, Allah nisamehe, anaenda. Hapana, sio hiyo. Au unakutana mtu ana mipango ya kusafiri, kama ni Afrika, kama ni wapi, kwenda kwenye iko na viporo vyake, anataka viporo maivinza yake iko na tiketi, mawaidha anamfika, tauba inamfika, anataka kutubia, anatubia na tiketi shaikata, na anajua mimi naenda kwenye viporo vyangu. Hiyo tauba haiko pahala pake. Dalili ya 107 ya Abu Layth akituhamasisha kuhusu tauba, kama ruya an Abi Bakri Siddiq radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, inapokelewa kutoka Abu Bakri Siddiq kutoka Mtume kwamba anasema ma asarra man istaghfara wa in aada fi lyaumi 70 marra, si mwenye kudumu kwenye dhambi yule mwenye ataomba msamaha hata akikariri ile dhambi kwa siku mara 70. Hadithun dhaifun akhrajahu Abu Daud, hadithi dhaifu hiyo aliandika Abu Daud 1514 wa Tirmidhi na Imamu Tirmidhi 3559. Waqala al-Albani fi dhaifi Abi Daud dhaif, Albani akaidhoofisha hii hadithi ya kusema kwamba haushikilii kama umebaki kwenye dhambi ukiwa unatubia hata ukiifanya mara 70 kwa siku, kutoka kwenye mdomo wa Mtume hadithi sahihi, lakini maneno yenyewe ni sahihi. Mtu akifanya dhambi akatubia tauba ya ukweli anasamehewa hata afanye zaidi ya mara 70. Dalili ya 109 kutuhamasisha tauba, wa ruya ani nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, pokelewa kwa Mtume kwamba anasema wallahi inni la atubu ila Allahi ta'ala fi al-yawmi 100 marra, mimi Mtume anasema mimi natubia kwa Allah tabaraka taala kila siku mara 100. Huyo ni Mtume wa Allah ambaye ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, ambaye kasamehewa madhambi yaliyotangulia na yatakayo na yaliyotangulia na yatakayokuja, yaliyochelewa amesamehewa, lakini anatubia kwa siku mara 100. Mimi na wewe ambao tunafanya dhambi usiku na mchana, ndugu yangu, badala ya kukaa huko unajifikiria habari mbalimbali za maajabu maajabu, stress zinapandiana, ikawa unasema astaghfirullah mara 100 kwa siku. Sheikh, jiwekee bwana, mimi kila siku nitakuwa nasema astaghfirullah mara 100. Ukilijaribu hilo, wallahi alichukua hata dakika 10. Kuna wakati mtu anakaa kwenye TV unapoteza wakati, huna hata vya kuona. Kuna wakati mtu anakaa kwenye simu yake anapoteza wakati, hana hata wa kuchati nao, anasupa, anapeleka, anachukua, yeye anatuma, chukua dakika zako 10, astaghfirullah, astaghfirullah, mara 100 usiku, tulie, kesho tena mara 100. Haichukui dakika 10, dakika 10 ni nyingi, mimi nakwambia. Mtume swalla salam anafanya hivi. Hadithi sahihi itafuta kwa Muslim 2702. Dalili ya 110, Abu Layth Samarqandi akituhamasisha kuhusu kuomba msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Waruwiya an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu annahu qala, pokelewa kwa Ali ibn Abi Talib anasema Kuntu idha sami'tu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shay'an nafa'ani Allahu bihi ma shaa Allah. Ali anasema Ibn Abi Talib Allah amridhie, nilikuwa nikijisikilia mimi mwenyewe maneno kwa mtume na nufaika kwayo, kwa sababu nimejisikilia, niko na uhakika nayo. Fa idha hadathani ghayruhu halaftu, Ali anasema lakini akija mtu mwingine akanihadithia katika maswahaba wa mtume akanihadithia nimemsikia mtume anasema kadha, namwapisha kwa Allah hapo, wallahi kama nimemsikia mtume, kwa sababu hadithi za mtume ni nzito Sheikh. Watu wa leo wanafanya urahisi kumsemea mtume uongo Sheikh. Tena mtu kwenye hotuba yake mwanzo mpaka mwisho, yani hadithi dhaifu zinapangana, subhanallah, na haogopi. Mimi kuna mtu mmoja katika washekhe wa Tanzania ameniitisha akaniambia, bwana, mimi nimepanga hotuba yangu hapa, hadithi zangu kadhaa kadhaa kadhaa, unaweza ukanitazamia sahihi na dhaifu. Nikamwambia zote hizo maudhui, hata sio hata dhaifu, afadhali zingekuwa dhaifu maudhui. Akaambia asante sheikh, hiyo asante sheikh. Nilipopita pita mjini watu wakaniambia, unaona ule sheikh, hadithi zote ambazo umetoa ni dhaifu na tunasikia kama umezimkataza. Na ameashiria kwenye hotuba yake akasema, unakutana na mtu umejipangia hotuba yako, hadithi zako, mtu anakuambia zote ni dhaifu. Watu wana kazi ya kazi, ndio anasema hivyo. Na kazi ya kazi, msikie kisa Allah anavyoambia mtume kwenye Qur'an, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukisema yale ambayo Allah hajakuagiza atakuchukua kwa nguvu na atakukata msipa wa koo. Mtume huyo, mimi na wewe. Kwa hiyo jitahadhari kumsemea mtume uongo sallallahu alaihi wasallam. Ali anakwambia akija mtu kunihadisia kutoka kwa mtume namwapisha, ni kwa hapo wallahi kama umesikia kwa mtume. Na wewe atakuletea mtu habari ukahakikisha ukamwapisha, asikasiriki. Asikasirike. Bwana, sasa hauniamini mpaka nikuapia. Ni vizuri manake nitoke kwenye shaka. Fa in halafa saddaqtu, nikimwapisha kaapa akasema nimesikia kwa mtume nakubali. Wa hadathani Abu Bakr sallallahu hadathani Abu Bakr radhiyallahu anhu qal, lakini anasema Ali, Abu Bakr alikuwa akinihadisia singoje kumwapisha, maanake ile jina la Siddiq mkweli ni la kwake Abu Bakr, na Ali ndo huyu alikubali. Anasema as-Siddiq mkweli Abu Bakr alikuwa akinihadisia hadithi kutoka kwa mtume, wala simwapishi, kwa sababu ni mkweli, hawezi kusema uongo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na katika hadithi ambazo Abu Bakr amenihadisiaga sikumwapisha ni hii, isikilize na ufaidike kwayo. Ma min abdin yudhnibu dhanban fayatawadda fayuhsinu alwudu. Abu Bakr anasema nimsikia mtume anasema hamna mja ambaye atakayefanya dhambi kisha akatawaza vizuri, wayusalli rak'atayn, akasali rakaa mbili, wayastaghfirullah, akamwomba Allah msamaha, illa ghafara Allahu lahu, isipokuwa Allah atamsamehe. Manake inajuzu uombe msamaha, utubie hata hauna udhu, hata hukusali rakaa mbili. Lakini ukitaka kuboresha zaidi, piga maji kwanza. Ukimaliza kupiga maji, komoa raka zako mbili, omba msamaha. Thumma tala hadhihi alaya, kisha Abu Bakar kwa kusadiki hayo ambayo alichukua Mtume akasoma hii aya ya Allah kwenye Qur'ani. Allah anasema waman ya'mal su'an au yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima, atakayefanya kosa au akazulumu nafsi yake akamwomba Allah msamaha, atamkutana Allah ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Sura An-Nisa aya 110. Wa fi riwayatin tala hadhihi al-aya, katika upokezi mwingine badili ya hii aya akasoma nyingine, walladhina idha fa'alu fahishatan, wale ambao wanapofanya uchafu. Sheikh Allah anasema uchafu, wale ambao wanafanya uchafu, yani uchafu kama zina, au dhalamu anfusahum, au wanadhulumu nafsi zao, dhakaru Allah, akimaliza anamshukuru Allah, anamkumbuka Allah, fastaghfaru lidhunubihim, wanamwomba Allah msamaha kwa dhambi zao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, ni nani mwingine atasamehe madhambi isipokuwa Allah? Wala yusiru ala ma faalu wa hum ya'lamun, lakini haendelei kufanya yale ambayo aliyafanya na yeye anajua, na yeye anajua. Haendelei kufanya yale anayofanya na yeye anajua. Hapa makusudio nini? Mtu anasema hasa mtu anafanya dhambi kwa maksudi, huyo kweli Allah atamsamehe? Mbona Allah anasema kufanya dhambi kwa ujinga ndio unasamehewa?
Jibu ni kwamba anasema Mujahid na wengi katika masahaba Ibn Abbas, kullu man asa Allah khata'an au amdan fahuwa jahilun hatta yanzi'a ani dhambi. Ibn Kathir ameandika kwenye tafsiri, kila mtu atakayefanya dhambi kwa maksudi au kwa bahati mbaya, huyu alifanya kwa ujinga mpaka ajitoe kwenye dhambi. Kwa hiyo usiseme hii dhambi huyu mtu alifanya kwa maksudi, huyu alifanya dhambi kwa kutaka, hatusamehe. Hapana, mtu ukimfanyia tu Allah dhambi, basi wewe ulifanya kwa ujinga. Kwa nini? Kwa sababu ungekuwa unamuona Allah ungefanya. Ndio maana malaika umwasi Allah kwa sababu pamoja na hivi. Wewe unaweza ukamuiba mtu yale yuko anakutizama, kumtukana mtu yuko hapo, tunaogopa. Sasa vipi kufanya dhambi na Allah yuko anatuona? Sasa wewe ukifanya dhambi, maanake ujinga wako unakuonyesha kama Allah hakuoni, ndio maana ukafanya dhambi. Kwa hiyo tubia, hata kama ulifanya kwa makusudi, tubia. Kwa hiyo wale ambao wanapofanya dhambi au wakizulumu nafsi zao wanamkumbuka Allah, kisha hawadumu kwa yale wafanyayo, wahum ya'lamun, wao wanajua. Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim, hao malipo yao ni msamaha kwa Mola wao. Wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, malipo yao ni pepo kunatiririka chini yake mito, milele wataishi humo. Wa ni'ma ajrul amilin, ujira mzuri wa wenye kutenda. Tendeni ndugu zangu, ujira ni mkubwa sana. Sura Ali Imran kuanzia aya ya 135 hadi aya ya 136. Hadithi hii sahih, hadithi ya Ali na Abu Bakr Siddiq sahih, akhrajahu Abu Daud, ameandika Abu Daud 1521 wa Tirmidhi 1521 pia, Ibn Majah 1395, وقال الألباني في صحيح أبي داود صحيح. Imam Al-Albani akasahihisha hadithi ya Abubakar na Ali ya kuapishana. Dalili ya 111, Abu Layth akitunasihi kuhusu tauba. Wa rawa al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala an an-nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Hasan anapokea kwa Mtume kwamba amesema, lamma ahbata Allahu azza wa jalla iblisa alayhi al-la'na qala, Allah tabaraka wa taala alipomshusha Ibilisi laana na mvua za laana za Allah zimshukia, amesema bi'izzatika inni la ufariqu ibna adam hatta tufariq ruhuhu jasadahu. Ibilisi alimwahidi Allah, e Allah, kwa nguvu zako sintomuacha mwanadamu na kumshawishi hadi roho yake iachane na mwili wake. Manake Ibilisi asikii uvivu, shekhe, hata uwe shehe, vitabu vimekuangukia, Ibilisi akuacha, asema huyu japo kwa alifanya mcha Mungu sana, nitampata tu, yuko pamoja na wewe. Unasali haya, anavumilia, unaenda unasaumu, naam, mpaka kuna siku tutakupata. Kwa hiyo Ibilisi akati tamaa, shekhe. Haya, sisi nao, qala rabbu taala, Allah akamjibu Ibilisi, wa izzati wa adhamati, na hapa kwa nguvu zangu na ukubwa wangu, la ahjubu taubata an abdi hatta yugharghiru biha, na mimi nakwapia Adamu, nakwapia Ibilisi, maadamu hutowaacha waja wangu, na mimi sintofunga mlango wa tauba kwa waja wangu hadi roho ifike kooni. Ndugu Muislamu, maadamu Ibilisi akati tamaa kukushawishi, na wewe usikati tamaa kuomba msamaha. Mursalun dhaif. Hii hadithi kwa upokezi ambao tuko nao hapa ni kutoka kwa Hasan al-Basri na Yesu sahaba kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inda Ahmad min hadith Abi Sa'id al-Khudri. Lakini hii hadithi kwenye Musnad Ahmad inafika kwa sahaba ambaye ni Abi Sa'id al-Khudri, juzu ya 3 karatasi 29. Qala Rabbu ta'ala, kwa matamshi Allah anasema wa izzati wa jalali la azalu aghfiru lahum mastaghfaruni. Allah atamwambia Ibilisi, nitaendelea na wasamehe waja wangu maadamu wanaomba msamaha. Usikatage tamaa, hata umefanya dhambi kubwa, usikate tamaa, muombe Allah msamaha, atakusamehe maadamu umemwomba msamaha. Dalili ya 112 ya kutuhamasisha na tauba, Hadithi Abi Umama al-Bahili, sahaba wa Mtume mwema radhiyallahu anhu, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume anasema sahibu al-yamin aminun ala sahibi shimal. Huko na malaika wawili, upande wa kulia na wa kushoto. Huyu wa upande wa kulia ndio kiongozi wa huyu upande wa kushoto. Fa idha amila al-abdu hasanatan kataba lahu sahibu al-yamin ashara. Huyu upande wa kulia kazi yake ni kukuandikia wema unaofanya. Ukifanya jema limoja hapo hapo haraka na kuandikia ulifanya mara 10. Wa idha amila sayi'atan fa arada an yaktubaha sahibu shimal qala sahibu al-yamin. Uongozi sasa wa huyu wa upande wa kulia unaonekania hapa. Ukifanya jambo libaya, akitaka kuandika yule malaika wa upande wa kushoto kuandika mabaya, yule kiongozi wake wa upande wa kulia anamwambia amsik, acha kwanza kuandika, usiandike, wewe hifadhi tu ile walifanya. Fayumsiku 6 saatin au 7 saatin, anabakia hivyo ile dhambi anaihifadhi umefanya. Panapita saa 6 au saa 7. Fa in istaghfara Allah lam yaktub alayhi shay'a, ikiwa utabahatikia katika zile saa 6 7 ukamwomba Allah msamaha, hakuandiki lolote. Wa in lam yastaghfiri llaha yuktab alayhi sayyi'a wahida, lakini ukighafilika hukuwa mwenye kufanya tauba, basi unaandikiwa kwamba ulifanya kosa limoja, ulifanya kosa limoja. Hadithi hii dhaifun jidda, dhaifu sana, wala usiseme hata isipokuwa kuwatahadharisha watu. Akhrajahu at-Tabarani fi al-Kabir, aliandika Imamu Tabarani kwenye kitabu chake Al-Kabir, Mu'jam al-Kabir, juzuu ya 5 karatasi ya 110 na 81. Waqala al-Albani fi Dhaif al-Jami, Imamu al-Albani akasema kwenye Dhaif al-Jami 3463, dhaifun jidda, hadithi dhaifu sana. Haya mambo ya kusema eti malaika upande wa kulia na waambia upande wa kushoto, usiandiki kwanza mpaka saa 6 zienee, saa 7 hamna. Fanya dhambi inaandikiwa kwa mchezo ni. Dalili ya 113, qala al-faqih rahimahullah ta'ala, anasema al-Imam al-Faqih, wa hadha muwafiqun lima ruwiya an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, hii inawafiki hadithi ilipokelewa kwa Mtume alisema, at-taibu min adh-dhanb kama la dhanba lah, mwenye kutubia kwenye dhambi kana kwamba hana dhambi. Kama na dhambi ukatubia, kwamba Allah nisamehe, wallahi Allah sintorudi, najuta kwa nini nimefanya. Wewe huna dhambi, mshasha, sabuni umesafishwa. Hadithi hasanun, hadithi nzuri. Akhrajahu Ibn Majah, ameandika Imam Ibn Majah namba ya hadithi 4250 min hadithi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hadithi Ibn Mas'ud. Wa qala al-Albani fi Sahih al-Jami', Imam al-Albani anasema fi Sahih al-Jami' hii hadithi ni nzuri, namba huko ukitafuta 308. Dalili ya 113, Abu Layth akituhamasisha kwenye tauba. Wa fi riwayatin ukhra, katika upokezi mwingine, idha adhnaba al-abdu lam yuktab alayhi hatta yudhniba dhanban akhar, mwanadamu anapofanya kosa haandikiwi lile alilolifanya mpaka afanye lingine. Thumma idha adhnaba dhanban akhar lam yuktab hatta yudhnib dhanban akhar. Pia ukifanya dhambi nyingine tena, yani maana ukifanya dhambi mfano hapa, mfano umeteta, hautaandikiwa mpaka usimame kwenye kuteta kwako kule, upite zako barabarani. Ukipita barabarani kule ukaenda kule ukafanya ukaleta usutu, ushamaliza kuteta ukaenda kule ukafanya usutu, wanafika na kuandikia dhambi ile ya kuteta, hii ya usutu hawakuandikii mpaka tena uende mathalan, ufika unafika nyumbani kwako, ukafika kwenu, ukaenda ukasema uongo, mama yako anakuuliza unatoka wapi, unamdanganya, nimetoka kusoma Qur'an, nimetoka darasani. Kumbe umetoka kwenye ushambenga wako na ufukunyuku wako na kuchonganyisha watu. Thumma idha adhnaba dhanban akhar lam yuktab hatta yudhniba dhanban akhar. Hivyo fa idha ijtamaat alayhi khamsatu min adh-dhunub, ukishafanya sasa madhambi matano yamekusanyika, wa amila hasanatan wahida, ukafanya jema limoja, kutiba lahu khamsu hasanat, unafika unaandikiwa ile jema limoja kwamba ulifanya mema matano. Wajuila alkhamsu biizai khamsi sayiat, yale mema matano yanawekwa sawasawa sambamba na yale makosa matano.
Fayasihu inda dhalika iblisu alayhi laana, Ibilisi anapiga fujo hapa, anashindwa kuvumilia, anasema sasa hapa naanza kunizoea, naanza kunizoea. Wayaqul kaifa astati'u ala ibni adam, mimi nitamwezaje binadamu? Fa inni wa in ijtahadtu alayhi, mimi najitahidi nimshawishi mwanadamu. Wayabtulu bihasanatin wahidatin jamiu juhudi, akifanya jema ni moja tu, juhudi yangu yote inaporomoka kuanzia mpaka kuzero. Kama jidu alihakikisha hadithi, kitabu changu anasema hadithi ya kujaipata, maanake ni zile hadithi za usiku, hadithi mbaya usizungumze hata chana nayo, labda ukiwatahadharisha watu wajue ubaya wake kama jinsi mimi navyotahadharisha. Dalili ya 115, Abu Layth Samarqandi akituhamasisha na tauba, anapokea hadithi kutoka kwa Safwan bin Asal al-Muradi radiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Mtume anasema inna min qibali al-maghrib bab khalaqahu Allahu ta'ala litauba, huko magharibi kuna mlango Allah ameuumba, ni mlango wa tauba. Arduhu masiratu 70 sana, huyu mlango ni mpana, mpana wake ni kama mwendo wa miaka 70 au 40 sana, au mwendo wa miaka 40. La yazalu maftuhan, huyo mlango bado uko wazi. La yughlaqu hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha, mlango huyo haufungwi mpaka jua lichomoze magharibi yake. Hadithun hasanun akhrajahu Tirmidhi, hadithi hii nzuri yaandika Imamu Tirmidhi 3536. Waqala al-Albani fi sahihi Tirmidhi hasan, hadithi nzuri Sheikh. Maanake magharibi pako mlango wa tauba haufungwi mpaka siku ya Kiyama. La ilaha illallah. Kwa hiyo mwanadamu, maadamu roho haijatoka, mlango wa tauba ungaliki wazi. Maadamu hujafika siku ya Kiyama, mlango ungaliki wazi wa tauba. Pupia, usilali, amka sasa, amka sasa. Naam, anaendelea Imamu Abu Layth Samarqandi akituhamasisha kuhusu tauba, anasema wa an Sa'id ibn al-Musayyab fi qawlihi azza wa jalla. Abu Sa'id au Sa'id ibn al-Musayyab anasema akifasiri kauli ya Allah tabaraka wa taala, fa innahu kana lilawabina ghafura, hakika Allah tabaraka wa taala kwenye wenye kutubia ni mwenye kusamehe. Anafasiri hii aya inapatikana kwenye Suratul Isra aya 25. Anasema huwa rajulu yudhnibu dhanba thumma yatub thumma yudhnibu dhanba thumma yatub. Hakika Allah kwa wenye kutubia, lilawabina fa innahu kana lilawabina ghafura. Aya inasema hakika Allah kwa wale wenye kutubia sana ni mwenye kusamehe, sana ni mwenye kusamehe. Anaifasiri aya Said bin Musayyab, huyu ni mmoja katika matabiina wema. Imamu al-Bukhari na Muslim waliandika hadithi zake, bali baadhi ya watu wanakuambia sayyidu tabi'in, katika wanafunzi wa maswahaba wote huyu ndio mbora wao. Anafasiri tafsiri yake ichukuliwe kwa meno magego. Hii aya ambayo inasema hakika Allah kwa wenye kutubia sana ni mwenye kusamehe, katika sura Isra aya 25, maana yake ni yule mtu ambaye anafanya dhambi anatubia, kisha anafanya dhambi tena anatubia, kisha anafanya dhambi anatubia, mwisho ni tauba. Kwa Said bin Musayyib anataka kunasihi, anakuambia ndugu yangu, asikudanganye mtu eti umeshafanya madhambi sana wewe. Sasa wewe hivi sasa tulia hapo, fanya madhambi yako, ngoje Mungu, asikudanganye mtu. Wewe tubia tu, maadamu kuna fursa ya kutubia, ni muhimu tauba iwe ya kweli. Waqila lilhasan al-Basri, aliambiliwa Hasan al-Basri, inna rajula yudhnibu thumma yatub thumma yudhnibu thumma yatub thumma yudhnibu thumma yatub, ila mata hadha? Hasan al-Basri ni katika matabi wanafunzi wa masahaba wema wa Mungu, anaulizwa Hasan, tuna swali na hili swali lishawahi kunijia mimi. Swali letu, unakutana mtu anafanya dhambi leo anatubia, kesho anafanya tena ile dhambi anatubia, kesho anarudi tena anafanya dhambi anatubia. Huyu naye siku anacheza na Mungu mpaka lini huyu naye? Qal, anawajibu aje Hasan, la a'rifu hadha illa min akhlaqi almu'minin, mimi sijui hilo isipokuwa ndio tabia ya wacha Mungu, tabia waaminifu ni hiyo, wakifanya dhambi wanatubia, wakifanya dhambi wanatubia, wakifanya dhambi wanatubia. Hiyo ndio tabia ya wacha Mungu, tabia ya waaminifu. Ndio maana yale mambo yanafanyika kwenye baadhi ya watu si sahihi. Utaona mtu anaenda kuoana mke na mume, anaenda kuoana. Hizi habari nishazisikia hata kwenye baadhi ya vijiji, eti wanaletea msahafu, wanaletewa msahafu. Wewe mke hapa kama utamsaliti mume wako, mume hapa kama utamsaliti mke wako. Hii ni uongo, hii haijuzu Sheikh. Unaenda kinyume na hadithi ambazo tunazisoma sasa hivi. Mtu anaweza kuwa kweli ni mcha Mungu na yani hatofanya dhambi, lakini akafanya kwa makadara. Na ndio maana Umar bin Khattab radhiallahu anhu alikuwa anamwambia Allah, in kunta katabta alayya shaqawa famhuha anni, e Allah, ikiwa kama umeniandikiaga nitafanya dhambi ivu. So Allah, yani maana yake roho zetu kwenye mikono ya Allah, ziko kwenye mikono ya Allah. Mtu unaweza ukateleza ukafanya dhambi na hukutaka. Kwa hiyo haya mambo ambayo yanafanyika kwenye kwa baadhi ya watu si sahihi sana. Naenda kuona mnapishana kwenye msahafu, au nakutana mke na mume wanapishana hapa, kama hautanisaliti kwenye ndoa yetu. Hii mambo yote haya sio sahihi. Au nakutana mtu anapewa uongozi wa nchi au uongozi wa kitu fulani hapa, kwamba utatumikia jamii, utatumikia nchi, hayo yote si sahihi Sheikh. Waqala ba'dhu al-hukama, baadhi ya wana wa hikma wanasema hirfatul arifi sittatu ashya. Haya maneno haya, ukisikia maneno ya hikma yanaandikwa kwa maji ya dhahabu kwenye nyaraka za fedha. Kama uko na kalamu yako, tayarisha kuandika haya maneno Sheikh, maneno mafupi ya hikma. Qala ba'dhu al-hukama, wanasema baadhi wana hikma, hirfatul arifi sittatu ashya, kazi ya mjuzi ni vitu visita. Mjuzi ana kazi yake vitu visita. Sikiliza maneno Sheikh. Idha dhakara Allahu iftakhar wa idha dhakara nafsahu ihtaqar wa idha nadhara fi ayati Allahi i'tabar wa idha hamma bima'siyatin au shahwatin inzajar wa idha dhakara afwa Allahi istabshar wa idha dhakara dhunubahu istaghfar. Allahu akbar! Mambo masita kwa mtu mwenye kumjua Allah ukweli. Watu wenye kumjua Allah wa ukweli Ni hivi vitu visita visikie, vichache vidogo vifupi. Cha kwanza, idha dhakara Allahu iftakhar, mtu mwenye kumjua Allah ni yule anapomkumbuka Allah anajifakharisha, anapata burudani, anafurahi, anasikia utamu. Huyu ndo mjuzi Shekhe. Yani akitaka kusali asikia uroho kusali. Ikifika siku ya saumu Jumatatu anasikia burudani. Ikifika Alhamisi burudani. Ramadhani ikikaribia sema siije hija, anachanga pesa yake anaenda kufanya umra. Qur'ani sana soma. Alarifuna billah, wenye kumjua Allah pindi wanapomkumbuka Allah wana enjoy, ana enjoy kumkumbuka Allah tabaraka wa taala. Allahu akbar. La kwanza hilo. Umo kama haumo, jitahidi. Ni vitu vyepesi, we lazimisha nafsi yako iingie, maanake umpende kumdhukuru Allah, pende kumdhukuru Allah. Kama umo, kaza kaza kikoi, anta ala alkhat, uko njiani. La kwanza hilo. La pili ndio tunamalizia hapa darasa letu, wa idha dhakara nafsahu ihtakar, wa idha dhakara nafsahu ihtakar, akikumbuka nafsi yake si anaidhalilisha. Alarifuna billah, wenye kumjua Allah Sheikh hawajifakharishi, hawajipandishi wanapokumbuka nafsi yake. Akikumbuka nafsi yake anasema hii nafsi ni dhaifu, hii nafsi ni dhaifu. Siku fulani nimekuwa mtoto namhitaji mzazi wangu, wananisafisha. Anakumbuka udhaifu wake, nafanyaga maasi. Kuna wakati nakumbuka ni maasi yangu ya zamani, nakasirika maasi. Maanake unajidhalilisha, kumbuka vibaya vyako. Kazi ya mtu mwenye kumjua Allah ya pili. Wa idha nadhara fi ayati llahi i'tabar, mwenye kumjua Allah anapotazama aya za Allah sanapata mawaidha, yaani akisikia mawaidha si imani inamuingia. Kuna mtu mwingine hata mawaidha asikiagi sana. Kuna mtu mwingine sasa ni balaa, anasikia kisa asikia, anaacha hapo hapo, anakuwa ni mtu mwingine. Yaidhukum Allahu an taudu limithlihi abadan in kuntum mu'minin. Allah tabaraka wataala akutoleeni mawaidha kwenye Qur'ani ili msirudi kwenye mnafanya muwe waaminifu. Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita. Lau watu wakifanya yale ambayo wanapewa mawaidha kwayo, haya mawaidha tunakupa, ukiyashikilia ukajitahidi kabisa, ukasema hivi, haya mawaidha tauba nimesikia mimi sasa hivi, sintotoka kwenye darasa isipokuwa nimeomba msamaha, na nikimfanyia mtu kosa naomba msamaha, na mtu yeyote ambaye namjua nimemfanyia kosa sasa hivi nitamtafuta, nampigia simu, namuomba msamaha, kama haikuwezekana nitamtafuta kuomba msamaha. Kwa hiyo ukipata mawaidha inabidi uwaidhike, pata nasaha unasihiki. Hilo ni la tatu. La nne, wa idha hamma bima'siyatin au shahwatin inzajar. Huyu ni mtu mwenye kumjua Allah. Kuna wakati nafsi ya mwanadamu la amaratun bisu, mwanadamu nafsi yake inamwamrisha mabaya. Kuna wakati nafsi inakuhadisia kufanya maasi, kuna wakati nafsi inakuhadisia kufanya maasi hata umcha Mungu aje, nimeshapata fursa ya maasi hapa sasa, acha mimi ni na mimi nijipoze, acha na mimi nijipoze jamani, na mimi ni mwanadamu bana. Ukimjua Allah unaikaripia nafsi yako, unaipiga konde, koma we, koma, hapana. La tano, wa idha dhakara afwa Allahi istabshar. Mwenye kumjua Allah akikumbuka da Allah ni msamehefu mkubwa, anafurahi, anafurahi sasa, naomba msamaha, Allah kanisamehe. Wa idha dhakara dhunubahu istaghfar, akikumbuka madhambi yake anaomba msamaha. So kumbuki madhambi yako, sema acha tubia bana, au kumbuki makosa yako, nimekakomeshaga kana jijua. Hapana Sheikh, sifanyi hivyo. Kuna watu wako hivyo Sheikh, yaani mtu anasema yule mwanamke ningaliki chuka mbaya na zile nguo zangu za chafuka nikufue, kauka nikuvae, Amenikataga yule mwanamke, sasa hivi shapata pesa, shapata mkwanja, namkomesha. Unamkomesha kweli? Asha ukikumbuka dhambi yako sasa, nikakomesha nikalipiza, nataka kana mke anapenda maslahi, nikakomesha. La wallah, hiyo sio hali ya wacha Mungu. Wacha Mungu idha dhakara dhunubahu istaghfar, wakikumbuka madhambi yao kuomba msamaha. Tunaweza tukamalizia hapo na tukaangua nanga hapo kwenye darasa la leo, na Abu Layth Samarkandi bado angaliki na wewe kuhusu mlango wa tauba. Najua ya leo yamekukuna kuna yakakukwaza kwaza kuhusu tauba. Usipoteze fursa ya kufanya tauba. Ukitaka sasa kumalizia mlango, yanayokuja mbele ni mazito kuliko haya. Umesikia tauba kama ni jambo ambalo linahitajika. Sasa mwisho wa mlango yeye anakuja mbele ni makubwa kuliko haya. Kama umehudhuria kwa leo, usikosi kuwa pamoja nasi darasa lingine hili la Tanbihul Ghafilin kuhusu mlango wa tauba, utasikia makubwa. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, wa la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Naam, kama kuna swali tunakaribisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh,
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
kuna swali hapa. Mwenye kuuliza anasema, nafanya dhambi kila wakati na baada ya kufanya hii dhambi nakuwa mwepesi wa kujuta na kutubu hapo hapo, lakini baadaye tena nalifanya tena.
Naam,
Naomba msamaha, najiuliza kwa nini siachi kabisa kufanya hivi. Maana yake natizama sinema za zinaa ili nimalize haja zangu. Shehe, nipe ushauri nafasi ili nafsi iache kabisa.
pole sana ndugu yangu, pole sana na hiyo dhambi. Kwanza Allah kujaze kheri kuona umejua kama ni dhambi, afadhali yako wewe. Kuna wengine wenyewe wanajitetea wanasema kama sio dhambi, na afadhali yako wewe unajuta, unaona kama hauko kwenye uzuri. Kuna wengine wanaona kama hapa ndo penye napatia mimi, ndio kijana mbichi, kijana mwenyewe, nataka nione staili tofauti. Kwa hiyo huko kujuta kwako na kusikitika kwako ni kuzuri, endelea endelea, unajuta huko hivyo jinsi unavyojuta na unasikitika. Na mimi naweza nikakupa dawa katika dawa za kuacha kuona hizo filamu, oa. Hiyo ni dawa nyeti. Oa imekuja kwenye matamshi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya mashara shabab, enyi vijana, man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, atakayeweza miongoni mwenu si aoe. Fa in lam yastati, kama hawezi basi aswaumu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwanasihi vijana kuoa. Kwa nini? Kwa sababu kuoa ndo kuna karipia nafsi na zina, kuna karipia nafsi na majanga tofauti yakiwemo hizo filamu ambazo unaziona. Anaweza kasema mwenye kusema tatizo ni kwamba kuna wengine wanashaoa na bado wanaziona filamu hizo. Mtu ameshaoa na hizo filamu bado anaziona. Kwa hiyo tutamshauri, tutamwambia nafsi yako umeiachia uhuru zaidi, wanafsu katifli in tuhmilaha, nafsi ni kama mtoto, in tuhmilahu shabba ala hubbi radaa, nafsi ni kama mtoto mdogo, ukiregeza regeza katika kunyonya. Unaona mtoto mdogo mwezi mmoja ukimwachia ziwa anaacha, wala hata kukumbuka. Lakini ukamregeza ukasema mtoto wangu huyu hawezi kuacha ziwa, atalia sana, acha anyonye. Mwaka wa tatu utanyonya, mwaka wa tano utanyonya, mwaka wa 10 atanyonya, mpaka miaka 20 ndevu zinatoka, angalia ananyonya. Watu waambie wewe naye usiku mtu mkubwa ananyonya.
Sasa simniache najinyonyea, simniache, ataendelea na nyonya. Na ndio nafsi shekhe. Ukisema nafsi yangu inapenda haiwezi kuacha, mpaka siku unaenda kukutana na Mola utakuwa unafanya habari hizo na filamu hizo unaziona. Lakini ukiambia nafsi yako, we nafsi koma, sintorudi kuona hizi filamu, hautarudi kuziona. Na nitakushauri baada ya ushauri wa kuoa na wale watu ambao labda iko na mke wake anaziona hizi filamu lakini anajuta, anatamani asiache, naweza kumshauri, ushauri mkubwa ni yeye ajitahidi kutoa vitu ambavyo alikuwa anatumia katika kuona hizi filamu. Mfano kama ni ma CD alikuwa anatumia katika kuziona hizi filamu, ayavunje vunje. Ikiwa kama ni simu ndo ameingia kwenye sehemu fulani ndo anaona hizo filamu, atoke hiyo sehemu. Na ikiwa kwamba zinamjia balash, yani zinamjia mgujua mwingine ndani, na hii ni balaa ziko katika huyu ulimwengu, haungoji kutoa hela wala kufanya juhudi, huko ndani ndio hizo zinajimwaga. Basi naweza kumshauri aachane na TV kwanza katika kipindi chake cha tauba, kwa sababu unapotubia inabidi ujikwamue kwa vile vitu ambavyo vilikuwa vinakusababisha kufanya dhambi. Mfano kama mtu uko na marafiki zako unafanya dhambi, ulikuwa unafanya dhambi na marafiki zako, ukataa kutubia, ni vizuri uachane na wale marafiki zako, kwa sababu ukiendelea nao watakutupa katika yale madhambi. Pia ikiwa ni hizo filamu, maadamu uko unaziona, ni kwa sababu ya hizo ala ambazo zinakufikisha kuziona kama simu na televizio na redio na vingine. Hiyo vyote unaweza kuviacha ili uweze kujikwamua, vyote mbali. Kama ni net ndani, ikate net kwanza. Net tunailipia, ikate, useme huyu mwezi sintotumia net, au huyu mwaka sintatumia net, sababu ndio vinanijia hivi vitu. Unakata, unaikaa hivyo patupu, unatubia, unajuta. Insha Allah roho ikisha kenai ikakerahika, hapo unaweza kurudisha TV yako au neti yako au simu yako, mambo yatakuwa ni barabara. Na la muhimu ni kubwa, shindikiza dua, muombe Allah dua sana kuwafikisha kutoka kwenye hayo mambo. Dua inasaidiaga sana kumtoa mtu kwenye balaa ambazo hawezi akatoka isipokuwa kwa dua. Umsikie Umar bin Khattab radhiallahu anhu alikuwa anasema, Allahumma in kunta katabta alayya shaqawa, e Allah, ikiwa kama umeniandikia mimi nitafanya dhambi nivutie. Muombe Allah, ya Allah, ili jambo mimi nalitamani, nalipenda, nadumu kwalo, e Allah niondolee, insha Allah, Allah atakuondolea. Naam.
Naam, barakallahu fik Sheikh. Na kuna lingine tena, mwingine ameuliza na yeye anasema yeye ana tatizo la akishakuwa kwenye wakati wake wa damu ndo huwa anasikia shahwa nyingi, na mara nyingi anajikuta anafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo anaona kama ni ugumu kwake, kila ikitokea ni hivyo. Na lingine tatizo lake la pili, mara nyingi huwa hasikii raha akiwa kwenye tendo la ndoa, isipokuwa akiweka mziki. Kwa hiyo sasa anauliza, je, akiendelea kuwa anaweka mziki ili asikie raha inajuzu au hukumu yake vipi?
Hayo ni mambo ambayo nafsi ndio inampeleka hivyo, lakini mambo hayana uhakika wowote. Akiwa anasikia mziki ndio anaingia burudanini, hii ni nafsi ndio inamtuma huko, inabidi haikataze nafsi. Sio mziki ndio unakupa burudani ndugu yangu au dada yangu, sio mziki ndio unakupa burudani, kitu umejiweka wewe. Unaona kama leo watu wanafanya tizi eti wanaweka mziki. Tizi bila mziki haikubaliki, jasho hazitoki, eti hivi ndio tunapata morali wa kufanya tizi. Ash-shaytanu sawwala lakum wa amla lakum, shaitani ndo anakujazieni hayo na anakupendezesheni hayo. Semeni a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwambie aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Toa mziki, omba dua ya kukutana na mume wako, omba dua ya kukutana na mke wake sahihi, mwanaume ndio anaiomba, mkumbushe mume wako aiombe hiyo dua, mambo yatajipa. Alhamdulillah. Wekeni vitu vya halali, kama mtaweka kaswida ambayo haina ngoma, wekeni. Kama hamtaki fujo ifike sehemu zingine za majirani, wekeni kaswida, inatosha. Sio mpaka uweke mziki. Mziki ni haramu, mziki ni haramu. Ama kuhusu kwenye hedhi, ndio anasikia burudani pia anapokutana na mume wake. Kwanza inabidi mume akikutana naye kwenye wakati wa hedhi inabidi atoe amandi. Huyo mume inabidi atoe amandi, ni kama nusu dirham. Nimewahi kupiga hesabu huko nyuma, ikutana ni takriban 130,000 za Marundi. Kuingilia mke wako kwenye hedhi inabidi utoe hiyo amandi, umpe yeye, na utaona kama atarudi siku nyingine kufanya hivyo. Kwa hiyo na ni mwanamke tu yeye anataka kukutana na mume wake, ajiandae, awe maandalizi yeye kukutana naye. Na mwanaume ananasihiwa amwandae mke wake kupata burudani, ataipata burudani hata kinyume na hedhi, lakini huenda mwanaume anafanya upungufu katika hilo na mwanamke anafanya upungufu katika hilo, ndio maana burudani inakuwa haipatikani. Wallahu aalam.
Na hapo kwenye hilo swala la kuingilia kwenye damu zake, ni mwanamke ndio iko hivyo. Ikiwa kama ni yeye ndo ameshawishi na kuwa vipi?
Mwanamke ndio ameshawishi.
Yeah.
Mzee wa kazi nani alimwambia ashawishike? Inabidi aingize akili, na akili ngapi? Si kama mfano kwenye saumu. Kwenye saumu mwanamke labda amekushawishi kwenye saumu ya Ramadhani, ukajifanya eti yeye ndio amenishawishi, ukakopa mkopo wa sukari, utatoa wewe ndio utafanya kafara, yeye afanye, ndio sahihi. Kwa hiyo ukitoa hizo hela mara kwanza, siku nyingine akikushawishi naambia uko huko na balaa lako, uko huko na balaa lako. Kwa kifupi, yeye ajitahidi kumwandaa mke wake kwenye siku zake nzuri. Pako naswaha nyingi sana kwenye vitabu gisi utakutana na mke wako ili apate burudani. Ameandika Imamu Asaidi Sabi kwenye Fiqh Sunna, kaandika Alimamu Ibn Qayyim kwenye kitabu chake Rawdatul Muhibbin wa Nuzhatul Mushtaqin, na kitabu amekiandika kuhusu mapenzi, eti bustani ya wapendanao na kutoka out kwenye kutamaniana. Kaandika njia za watu wanaweza kutumia, mashaallah, mpaka wakafikia kwenye hali nzuri. Huenda mwanamume ndio anafanya upungufu mpaka inafikia hatua mke wake anasikia burudani kwenye wakati wa hedhi. Kwa hiyo akosoe upungufu, mambo yatakuwa ni barabara inshallah.
Naam, barakallahu fik.
Wiyakum.
Na wengine anauliza anasema, assalamu alaikum warahmatullahi. Sheikh, Muislamu kachumbia kwenye uchumba wa ndugu yake Muislamu ni haramu? Sasa mwanamke yuko na mpenzi ambaye hajulikani kwa wazazi wake. Je, anaruhusiwa mwingine kufika kwa nia ya kuchumbia? Allah akubariki Sheikh.
Amin. Wa iyyakum. Kwa kifupi, uchumba ni kama kitu tulivyochukua kwenye darasa la ndoa. Nadhani hata akilitafuta kwenye YouTube atalipata kwenye jina letu. Tumetoa dalili huko kwa urefu na nyingi, na hapa tunarudia kwa kifupi, ni kwamba uchumba hauthibiti mpaka mtu afike kwao na mwanamke. Afike kwao na mwanamke, wazazi wakutambue, hapo ndio uchumba unathibiti. Lakini ikiwa mmekutana huko masomoni, barabarani, mkapendana, eti ndio uchumba, huo sio uchumba, huo ni kupendana kwa haramu. Haijuzu kupendana na mtu hujafika kwao. Dini imekataza, ni mambo ya kikafiri, mambo ya Kikristo. Ukimpenda mwanamke, fika kwao, kwa wazazi wake, fikisha habari zako, fikisha ujumbe wako, wakikukubalia wewe unakuwa ni uko mchumba. Hata ukikawia mwaka mmoja, miaka miwili, wakikupiga kwenye poto, wewe sio mchumba. Kwa hiyo mtu mwenye atasikia bana yule anapendana na yule mwanamke hajafika kwao, ukienda kuchumbiwa ruhusa, Ukienda kuchumbia ruhusa kwanza, na tunakushauri nenda ukachumbie, kwa sababu ukaripia jambo kama hili la maasi, unapendana na binti wa watu nyuma ya pazia, anapasa pakajitokeza yenye ni mabaya, ukambebesha mimba. Na Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'an atukataza hilo, anasema wayasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj walaysa albir an ta'tu albuyuta min dhuhuriha, si katika uchamungu kuyaendea manyumba kwenye dirisha. Yaani uenda kumtembelea mtu, badala ya kupita kwenye mlango unaruka dirisha. Hivyo watakuona aje watu wenye nyumba? Utaona kukibaka we mwizi, unavizia. Kwa hiyo Allah anatushauri aje, walakinna albirra man ittaqa, ucha Mungu ni yule ambaye amemcha Allah. Watul buyuta min abwabiha, yaendeeni manyumba kwenye milango yake. Kwa hiyo wewe ukifika hatua ya kupendana na binti wa nyumba ya watu, nyumbani wazazi hawajui, ulipita dirishani, ulipita dirishani. Kwa hiyo ili dirisha inabidi livunjwe, usirudi kupita, lifungwe vizuri, likazwe, usirudi kupita tena. Kwa maisha yako ni mtu kwenda kuchumbia. Allah akwambia watul buyuta min abwab, ya min abwabiha, yaendeeni manyumba kwenye milango yake. Mlango ni nini? Unafika kwa baba yake, kwa familia yake, unawahadisia, mimi binti yenu nimempenda na yeye amenipenda, niko tayari kumuoa, mnanikubalia? Khalas, habari sasa kuisha. Huo ndio ucha Mungu, na ndio Allah alivyotuelekeza, na ndio kuendea nyumba kwenye milango yake. Na Umar bin Khattab, kuna kisa nimekizungumza huku. Mughira bin Shu'ba aliwahi kumwona mwanamke mzuri, akamtuma Umar, nenda ukaniombee posa. Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alipoenda nyumbani kwake kujiandaa kwenda kuomba posa, akakutana na mtoto wake Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar akamwambia Umar, nami niko na mwanamke anataka kuoa, nataka uende kuniombea posa. Umar akamwambia nani? Akamwambia yule yule mwanamke wa Mughira, Mughira bin Shu'ba, yule yule. Mpaka Umar akashangaa, Mughira amemtuma huyu mwanamke, Ibn Umar anamtuma mtoto wangu anamtuma huyu mwanamke. Na kama mwanamke si maharage, kama mwanamke ni chombo, sio nafasi ya kutuma mtoto. Umar bin Khattab radhiallahu anhu alipoenda kuomba posa, kufika hivi kumwona yule mwanamke, da, akasema naam, walikuwa na haki hao jamaa ya kunituma kwa huyu mwanamke na mimi nimempenda. Umar akawa mwadilifu, shekh, kwa mwadilifu, akaanza kutoa hutuba pale, inna alhamdulillah nahmaduhu, kama kawaida ya uchumba na ndoa. Akasema jamani, mimi kwa uhakika Mughira sahaba mtume mwema, mnamjua, amenituma nimwombee posa ndoa kwanza. Lakini katika kupita pita kwangu nilikuwa najiandaa kuja huko, nimekutana na mke na mtoto wangu nyumbani, na yeye akanituma, na mimi hapa nimefika, nimependa. Sasa mtachagua mnataka. Ukimchagua Umar ambaye ni kiongozi wa Uislamu, habia wa neema, na mkiamua kumchukua mtoto wangu sitachukia. Mkiamua kumchukua Mughira, ndio alikuwa mwanzo na haki. Yule mwanamke sasa, mwanamke sio anachagua, mwanamke akamwambia siwezi nikamtanguliza mtu yoyote mbele ya Amirul Mu'minin Umar bin Khattab, nimchague mtu mwingine na Amiri Mu'minin amenitaka, haiwezekani. Akamwambia Umar, utanioa wewe. Umar akamwambia sasa tusiende mbali. Wakati wa maswahaba hakuna mambo marefu ya ndoa, sijui mwaka tutatoa mahari, sijui mwaka mwingine tunaoa, sijui mwaka mwingine walimu, vitu vimekuwa virefu, mambo yanakuwa magumu. Tumeenda kinyume na Uislamu. Umar hapo hapo akamaliza, yani anaenda kuomba uchumba hapo hapo, mahari kazungumzwa hapo hapo, wakaoa. Wanangoja sasa walima, sasa tangaze ndoa. Sasa mbona tujapata majibu yetu? Umar kimya. Siku atangaza ndoa, umemuoa nani? Ni yule ambaye wamemtuma. Umar, unaona yule tumekutuma? Mimi nimefikisha ujumbe wenu, nikakubaliwa mimi, nikachukua mzigo. Sasa basi ni bahati yako, makadara. Unasikia watu wenye kujua makadara. Leo ufanye hivyo wewe shehe. Nakutuma mtu kwenda kumwambia posa, ukasikia shekhe umejipa pole, atakutangaza dunia nzima, huyu shehe wa siku hizi ni problem, ni unafiki huyu. Kwa hiyo hapa ashahidi kwenye kisa, Umar radhiallahu anhu kachukua kafikisha ujumbe wa uchumba wake, na yeye alikuwa anawapelekea hao, kwa sababu wale walikuwa hawajakubaliwa. Kwa hiyo maadamu mtu hajakubaliwa, unaweza ukafika. Hata ukisikia mtu uko naye labda uko naye mtu labda mfano kwenye nchi fulani, unasikia anatangaza na mimi kuna binti fulani sehemu fulani nataka niende kumtolea mahali, ukamtime, inajuzu. Lakini sasa utakuwa tu umemfanyia khiana mwenzako, na kwa sababu Abubakar hakufanya hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abubakar, nitamuoa Hafsa. Umar akaja kwa Abubakar akamuomba Abubakar, nioe binti yangu Hafsa. Hafsa alikuwa ni binti ya Umar. Mtume akamwambia Abubakar, nitamuoa Hafsa, lakini ikawa ni siri baina ya Abubakar na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar ajui. Umar sasa ameona Hafsa amekosa, mume wake amekufa vitani, anamtafutia mchumba. Unaona wacha Mungu, unaona wazazi wacha Mungu, yeye ndo amtafutia binti yake mchumba. Usioni kama watu wale wanaona kama ni aibu, tafutie binti yangu mchumba, itaonekana kama manake nimezengewa nyumbani, nimezengewa nyumbani, manake amekosa mchumba. Ni katika uchamungu kwenda kumtafutia binti yako mchumba. Unaenda kwa mtu mwema, unaambia mwema, mtu mwema, unaweza kanioa binti yangu, unaweza kanioa dada yangu. Ni uchamungu Sheikh, ni vizuri. Umar anaenda kwa Abubakar, anambia unaweza kanioa binti yangu. Abubakar akakaa kimya kwa kuogopa kutoa siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar akachukia, lakini baadaye Mtume akamuoa. Abubakar akamfuata Umar akamwambia, nadhani kama kile kipindi uliponiletea ni muoe binti yako nikakaa kimya, umenikasirikia, nimekasirikia sana. Akamwambia nilikuwa Mtume alikuwa ashaniambia kama atamuoa, nikaogopa kutoa siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo tupata faida kwamba jamani, ni katika khiana, mtu anakuibia siri, maana nitaenda kumuoa mtu fulani ashaona funa mteja. Kwa kifupi tu upate faida kwamba inajuzu kwenda kumchumbia mwanamke ambaye yuko na mtu nje hajamchukua. Naona simu yangu inaisha moto, nadhani tungemaliza hapo. Maswali mengine yatakuwa kwenye darasa lingine la aqida kesho au Jumatatu, au la Sahih Bukhari Jumapili, insha Allah. Kama itakuwa nyingine maswali na tunaweza kayaweka mpaka hizo siku, kwa sababu simu inataka kuzimika.
Naam Sheikh, inshallah. Barakallahu fik.